Sisters in Tanzania. Again, today I would like to give this message of warning to just bring to your attention that all of y'all be aware that COVID-19 has not subsided, not in the world, not in Tanzania. It is very unfortunate that in Tanzania we have a president who always have been deceitful in every aspect of his leadership, whether being when he acquire loans for different activities of different projects which the government is conducting. He lied to the world community and he lied to the citizens of Tanzania that the money is the local money from the treasury. But the obvious truth is that he has borrowed commercial loans, very expensive commercial loans, to finance the loan, the different projects which he has embarked on. So we can imagine that his deceitful behavior has crossed the line to the point that he is deceiving the world and deceiving the Tanzanians about the situation of COVID-19 pandemic infection. They have issued a report few days ago, which the infection was in the tune of 28 or 30s. But my brothers and sisters, the reality is that the infection in Tanzania is very scary. The infection in Tanzania is scary. The estimated number of people being infected every day is in the tune of thousands. I repeat again, the conservative estimate of the people being infected with COVID-19 in Tanzania is in the tunes of thousands, 4,000 a day to be precise. After giving this warning in English, may I please also give the same in Swahili for those people who do not communicate in English language. Ndugu zangu, ndugu wa Tanzania, napenda kutoa ujumbe wa tahadhari kwamba ugonjwa wa korona haujaisha, sio Tanzania wala sio ulimwenguni. Na ni bahati mbaya sana kwamba kuna rais nchini Tanzania ambaye amezoea udanganyifu na hila katika kila alisemalo na alitendalo. Ni mwongo sana. Kwa mfano, anapokopa fedha katika taasisi za kifedha, tena mikopo ya kibiashara kwa ajili ya kufanya miradi, anaudanganya ulimwengu pamoja na Watanzania kwamba ati fedha hizo ni fedha za ndani. Hili limegundulika wazi na World Bank na wameomba msamaha. La pili ni masuala ya kisiasa ambayo siku zote yeye hana ujasiri wa kuweza kugombania aidha yeye binafsi au watu wa chama chake katika nafasi mbalimbali za uongozi, bali anatumia hila, wanatumia uhalifu wa kila namna kuvuruga katiba, sheria zilizowekwa za kusimamia chaguzi mbalimbali nchini. Huyu ndiye mtu ambaye amevuka mipaka na kuanza kusema mambo ya uongo na udanganyifu kwenye maambukizi ya korona, hali akijua kwamba uongo huo ni hatari, unaweza ukasababisha maafa, unaweza ukasababisha mauti na vifo vya wananchi ambao jukumu lake ni kuwalinda. Ndugu zangu, msitegemee kauli za Rais John Pombe Magufuli kujua kiasi cha watu ambao wanaathirika na ugonjwa wa COVID-19 hapo Tanzania, kwa maana ameshaamua wazi kwamba hataweza kusema ukweli.
Kwa sababu anazozijua mwenyewe, ingawa kwa kuficha ukweli huo kutagharimu sana maisha ya Tanzania. Magufuli ni mtu asiyejali. Magufuli ni mtu asiyejali. Kwa kutimiza matakwa yake yuko tayari hata kuona vifo vya Watanzania wenzake. Ndugu zangu, maambukizi ya korona yameongezeka kwa zile nchi ambazo zilifungua watu na kuwaruhusu waende tena makazini, waanze tena kuzurura ovyo. Kwa mfano Ujerumani, kwa mfano Marekani, baadhi ya state, kuna state moja ya jirani na niliko ambayo jana tu katika mji mdogo watu 600 kwa siku wameambukizwa, wamepatikana kuambukizwa na maradhi ya korona, na Australia na kwingineko. Ndugu zangu, maambukizi ya korona nchini Tanzania si kweli kama mlivyotangaziwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambaye analazimishwa na kutumwa. Maambukizi siyo ya watu 20 na au 30 na kama mlivyoambiwa. Maambukizi ya korona nchini Tanzania ni wastani tena wa chini wa kiasi cha maelfu. Kwa kiasi cha kukadiria cha chini sana, watu zaidi ya 4,000 nchini Tanzania wanaambukizwa kwa siku. Narudia tena, watu zaidi ya 4,000 nchini Tanzania wanaambukizwa kwa siku. Ukweli huo utadhihirika wazi baada ya miezi michache. Na kuna msemo ambao aliusema Mwalimu Nyerere, ingawa alikuwa anamaanisha mambo ya uchumi. Alisema ukificha maradhi, kilio au mauti itakuumbua. Magufuli hataweza, serikali ya Magufuli haitaweza kuficha ukweli kuhusu maambukizi ya korona. Sooner or later, mapema au baadaye, ukweli huu utawekwa wazi. Muwe na tahadhari sana, musiisikilize serikali ya Magufuli, maana ni serikali ya muongo. Msiisikilize serikali ya Magufuli, maana ni serikali ya mwenye hila na mdanganyifu. Kuweni makini. Nisingaliweza kufikia hatua ya kusema haya, lakini ni kwa sababu kama hamtachukua tahadhari, itamaanisha mauti yenu, mauti ya familia zenu, watoto wenu na wazazi, na hili ni jambo ambalo haliwezi kukubalika.